Unahisi hizi habari za wewe kuumwa zilimfikiaje Diamond?
Siwezi kujua zilimfikia vipi. Sikuwepo ila najua lakini zilimuumiza. Yeah.
Na una neno gani kusema kwa Diamond? Je, amekusaidia kwa kiasi gani kukutoa ulipo mpaka kufikia hapa sasa hivi?
Mimi namshukuru tu, mambo mengine namshukuru Mungu na nitamwombea kwa Mungu kwa sababu hata nikisema hapa hayatoshi, yani sio kwamba yani ukubwa ninavyolifikiria tofauti na ukubwa ambao nitakao kuambia wewe kirahisi kwamba mimi hivi na hivi namshukuru kanisaidia hivi na hivi, au ni maneno tu. Yeah, kimoyoni namshukuru Mungu na nita do anything, nitaongea na Mungu wangu kwa ajili ya kwake yeye, lakini sio kwamba sababu ya kusema kwako wewe ili uridhike kwamba nimesema hivi na yeah.
Ndio. Je, unahisi Watanzania walikusaidia kwa wakati? Yaani kukusaidia katika tatizo ulikuwa nalo. Je, ulipata msaada kwa wakati?
Yeah. Kila mtu ana uwezo wake. Tanzania wote wamenisaidia, wengine wamenisaidia kuniombea, wengine hawana pesa wameniombea mimi. Yeah. Kila mtu, yani kila mtu katoa mchango wake, hakuna ambaye hakutoa. Yeah.
Je, sasa hivi unajihusisha katika nini baada ya sasa hujarudi kwenye mziki rasmi? Tangu umepona unaendelea vizuri mpaka sasa hivi unajihusisha kufanya biashara gani?
Biashara nitasema mwezi wa 10 ndo nitaanza, lakini kwa sasa hivi bado kidogo.
Kuna Watanzania wengi sana wanakuangalia wakati huu. Mimi nataka uambie, yani utoe yako ya moyoni, unahitaji wakusaidie nini Watanzania, unahitaji Watanzania wakupokeaje katika Utanzania, wakusaidie nini tuweze kufika pale ambapo wewe hadhi yako inatakiwa kufika. Unajua wewe ni mwanamuziki ambao ulivutia watu wengi katika muziki Bongo Flava. Sasa hii tunayoifurahia sasa hivi, wewe ni kati ya waanzilishi. Naomba useme chochote ambacho unahisi Mtanzania au Watanzania wanatakiwa kukisikia.
Mimi naomba tu anisupport kazi zangu ambazo nitakazozitoa. Wajua kuna vitu ambavyo nimevipanga, nitakuwa niko sawa kwa sababu nimepewa guarantee ya kukaa. Mimi bado naumwa, yani nahesabika bado naumwa mwaka mzima. Kwa mwezi wa 10 nitakuwa nishamaliza mwaka, nitakapo niko right kuongea chochote ambacho mimi nitaweza kukifanyia kazi, ambacho kama watu wakinisaidia nikifanyiwa hiki kwamba mimi mwenyewe nitakiweza, nitajiweza mimi mwenyewe, lakini kwa sasa hivi siwezi kusema kitu. Kwa hiyo nikamilishe kwanza hayo yaishe, kwa sababu sio mchezo katika hali niliyokopo nayo, afu kudharau kitu kidogo tu kwamba ni kesho kutwa tu, bora nitulie, afu itafika. Tuwe na subira.
Kwa nini huja participate kwenye Wasafi Festival za hiyo mikoa iliyopita, umeamua kuja Dodoma?
Ni kwa sababu kama niseme nilivyosema awali kwamba sikuambia kwamba mimi nafanya video, sikuambia kwamba mimi nimeimba nyimbo fulani, ila mimi nilifanya hivyo kwa sababu ya kuwashukuru wote. Hata Diamond mwenyewe hakuwa hajui kama mimi nimetengeneza video, unajua eh? Alivyoona vile akaona kumbe bado naimba eh. Njoo kwenye show ya ndio nikaja, lakini sio kwamba kule sijaenda huku ndo sijaenda. Nilipotoa video ndo akaamua akasema njoo uimbe.
Tuambie wimbo ambao umetoa hivi karibuni, umeimba na nani na inapatikana wapi, Watanzania wakaisake?
Nyimbo yangu nimeimba peke yangu, nilimiss kucheka. Nimefanya na producer Dupa, video director XD na Gumbo. Inapatikana Instagram account yangu ni official Hawantarejea, na YouTube pia ni Hawantarejea.
Je, unahisi nini kinafanyika katika industry ya Bongo Flava ambacho jinsi inavyofanyika sasa hivi ni bora ambavyo labda ingefanyika ilivyokuwa inafanyika zamani? Unahisi nini kinafanyika katika tasnia ya Bongo I mean, haifanyiki katika njia sahihi?
Ama siwezi kusema chochote kuhusu hichi hapo kwa sababu kila kitu kina wakati wake. Siwezi kubishana na muda kwa sababu wakati huu ndo kitu ambacho kilichopo, kwa hiyo siwezi kubishana na muda. Ni sawa.
Unahisi sasa hivi Bongo Flava inawasaidia wanamuziki wote ama kuna aina tu ya watu ambao wanasaidiwa na Bongo Flava?
Swali hilo gumu, ngoja nitachunguza hapo nitakwambia, kwa sababu mimi nilikuwa sifuatilii sana na nilikuwa sioni sana. Sijajua sasa kwamba hao wengine ambao wako rules, wako chini Kuna wengine hawaonekani kabisa kama mimi ambavyo nilivyokuwepo, kwa hiyo siwezi kujua na hao wamepatwa na kitu gani, wanaanza nini, wanafanya nini, siwezi kuwamaliza wote. Kwa hiyo siwezi kujua, yani kila mtu anaona hapa ndio pananilipa, anakaza, anakazana katika kazi yake, anajituma ili aweze kupata kipato kupitia njia yake hiyo ya muziki, au wengine anagawanyika katika wengine watoro, wengine kama mimi mvivu nilikuwa.
Jamani, huyu ni Hawa anatuambia kwamba kuwa unaumwa ugonjwa wa moyo sio mwisho wa maisha, unatakiwa uinuke uendelee. This is The Minute TV. Tusiwe wavivu jamani, waoni hatuachi kula ila tunachelewa kula. This is The Minute TV, stay tuned.
Vipi mizigo umeshaweka tayari? Sijechelewa nkajaachwa na gari. Basi jikaze usilie mpenzi, sawa, mimi nitarudi niombe kwa Mwenyezi. Usije njaa, msimu mzima mavuno hakuna. Unakosa bado mkikosa cha kutafuna. Roho yangu inauma, sema nitafanya nini na pesa sina. Unakuja na huruma, ni bora niende mjini kama watoto wakinilia, wadanganye na vibagia. Kama watoto wakinilia, kesho nitarejea, na wasichoke kuvumilia, kila siku ninaumia. Somebody sema yeah, yeah. Sema oh, sema Hawa, tena Hawa. Hey.
Wanajua kwamba sina roho, itakuwa na wasiwasi, upake na moyo utajawa na simanzi. Wanakwenda shambani, alafu niko peke yangu hani, kuja kuona majirani
Nitaumia.
pale napotoka kisimani, ama niko na kuni kichwani, sina kurudi nyumbani.
Sina everybody. Maneno yako yanafanya nakosa raha, hata mwenzako sijawahi kufika Dodoma. Tei pili nimekuja na sijui pa kukaa, usiniombe niepushwe na bara na maradhi. Oh, ase kama watoto kinililia, wadanganye na vibagia domo Dodoma, kama watoto kinililia jamani, na musicho
Unapokwenda kama ukifika salama, utukumbuke na sisi.
utukumbuke na sisi.
Kumbuka mkeo nyumbani na wana, umetuacha na dhiki.
Oya, ilo sijali la naomba chunga sana, ogopa na marafiki wakikulaghai hata kwa mbegu za mtama. Awambiaje?
Unapokwenda kama ukifika salama, utukumbuke na sisi. Kumbuka mkeo nyumbani na wana, umetuacha na dhiki.
Ilo sijali la naomba chunga sana. Aha, wakikulaghai hata kwa mbegu za mtama. Wanyiki, come give me a hug now. Tarejea mama, niombe nirudi salama, kina Tifa danganye. Give it up for the beautiful lady Hawa. Hawa, thank you so much. Asante sana. Can you tell them something maybe? Wanataka kuambia chochote? Unataka kuambia chochote? Wanasema turudie.
Dodoma, mambo vipi? Mambo vipi? Mi nashukuru sana kwa kusapotiwa na ndugu yangu, kwa sababu bila yeye mimi nisingekuwa hapa, bila yeye mimi nisingeweza chochote, hata kuisikia hii sauti yangu msingeweza.
Hawa, maneno yako nafanya nakosa raha na mawazo. Hata mwenzako kitambo sijaja Dodoma, undo mwanzo. Pili nimekuja na Sijui pa kukaa wala mavazi oh. So niombe niepushwe na bara na maradhi oh. Hawa kama watoto kinililia, mwambie kesho nitarejea. Wadanganye na vibagia, mwambie pipi nitawaletea. Kama watoto kinililia oh. Na wasichoke kuni. Ha, thank you so much. Asante sana mama. Asante sana. Dodoma mpaka sasa hivi mizuka yenu ni mikubwa sana.